Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza taarifa yetu kuhusiana na sakata ya Eurobond ambayo sasa inatishia kuleta mgawanyiko katika muungano wa Jubilee. Maseneta Mike Sonko na John Lonyangapuo wamewasuta viongozi wa bunge la seneti na lile la taifa wakisema Raila anapaswa kupewa nafasi kujieleza anayojua kuhusu sakata hiyo. Hata hivyo, wabunge Aden Duale na Kindiki Kithure wamepuuzilia mbali madai ya Raila Odinga. Francis Mtalaki ana taarifa zaidi.
Moshi wa sakata ya Eurobond sasa unatishia kusambaratisha muungano wa Jubilee. Seneta wa Nairobi Mike Sonko na mwenzake kutoka Pokot Magharibi wamewasuta kiongozi wa Seneti Kindiki Kithure na Aden Duale kwa bunge la taifa kwa mshike mshike wa malumbano, wakisema Raila anapaswa kupewa nafasi ya kueleza anachokifahamu.
Mimi nakubaliana na leader wa opposition, nakubaliana na leader wa opposition haimaanishi nimemsaliti Rais Uhuru Kenyatta.
Raila should be allowed to table what he thinks he has. If it is authentic, and I don't think he's a madman, he should be allowed to deliver so.
Lakini Duale na Kindiki wanahisi ndivyo sivyo, na mzigo wa madeni haya wanadai kutokana na kinara wa CORD Raila Odinga akiwa ndani ya serikali ya mseto.
In his characteristic style, the former Prime Minister has weaved and propagated a narrative around the Eurobond that so far has given only half the story to the Kenyan people.
Raila Odinga and his cohorts in an address in Westlands thought the Eurobond proceed will pay. One of them is a Greenfield project, which was hurriedly signed before the general elections. The second one is the NYS equipment program, phase 1 and 2, and you can look for which are these companies that won the tender.
Wanavyonena wababe hawa kutoka muungano wa Jubilee, kilichodhahiri ni kwa ufisadi umekithiri na siasa zilivyochacha. Sasa changanuzi za adabu zaidi zimeanza kujitokeza.
Duale, Kindiki, wewe endelea na hiyo mkutano yako ya kudanganya Wakenya. Sisi tunasimama in solidarity na tunasaidia rais kwa vita dhidi ya ufisadi. Na tunataka turekebishe katiba, wafisadi wote wao wananyongwa. Wakati mimi nilitajwa kwa sakata ya ufisadi, mliona press conference ikifanywa mali yote ile. Kwa nini wakati 140 billion imeibiwa tuseme ati tusaidie Raila asipeane ushahidi? Mimi na support Raila apeane ushahidi.
Japo EACC ilitaka Raila kufika hapo kesho na Raila kutangaza kuwa mawakili wake ndio watamwakilisha, sasa mambo yameonekana kutokomea hata zaidi, kwani kwenye barua kwa vyombo vya habari sasa hakuna atakayefika hapo kesho. Hivyo basi ina maana kuwa EACC huenda imeramba sakafu. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, walistaajabishwa baada ya mkulima mmoja wa viazi tamu kuvuna kiazi cha uzani wa kilo 10. Kulingana naye, itambidi wakile kiazi hicho kwa siku 3 pamoja na kununua sufuria mpya itakayoweza kukipika kiazi hicho. Hii hapa taarifa hiyo iliyoandaliwa na Saida Swaleh.
Kwa dakika 15 walichimba ardhini, walichopata kikiwaacha kinywa wazi. Kiazi cha tamu kikimea kwa muundo na uzito wa kustaajabisha, kikatolewa na kubebwa, ungedhani ni jiwe la kujengea, na kupelekwa kuoshwa ili kuhakikisha kuwa kweli kilikuwa kiazi cha tamu. Wakazi wa kijiji cha Thaithi, eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, wakija kushuhudia.
Na nilishtuka sana nilipokuta iko ngwashi moja ambayo inakaa kama zimwi. Nilikuwa naogopa, lakini yenyewe sikuchimbua kwa sululu, nilichimbua kwa kijiti.
Na kama anavyofanya Wachira, kila anachopata anakisafirisha nyumbani ili kumkabidhi mkewe kwa matumizi ya nyumbani, naye akiwachwa na mzigo wa kiazi cha tamu asijue akibebe vipi.
Na akina mama wengine walishangaa, walisema hii kweli ni nzuri. Tulisema ndio.
Alipokipeleka kiazi chenyewe jikoni kujaribu kukipika,
Ni kubwa kwa vile sufuria ambayo napikia watu watano haiwezi kutoshea yenyewe ikiwa haijapasuliwa. Kwa hivyo lazima ikatakatwe vipande vipande ndio iweze kuenea kwa sufuria na iwe cooked.
Akiwa mkulima mwenye bahati ya mazao mazuri, kiazi chenyewe kilipimwa na kuwa na uzani wa kilo 10, akiwa amekilima kwenye kipande cha ardhi alichopewa na jirani.
The breed of the potato vine probably is the one that brings about such things. Na mimi nashangaa manake hiyo breed yenyewe nilikuwa nimeomba kwa mtu, lakini sasa inaletea mimi vitu vikubwa na vitu vizuri.
Kulingana na Wachira, nyumba yake haijapokeapo wageni jinsi inavyopokea wanaokuja kukiangalia kiazi hicho. Hata hivyo, kwa Wachira ana furaha mno akiwa ni mpenzi wa chakula cha asili. Saida Swaleh, KTN News.
Kwingineko, zaidi ya watu 5,000 katika kata ya Kinyach, kaunti ya Baringo wako katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa hepatitis B ambao unasemekana kukithiri miongoni mwa wenyeji wa eneo hilo. Inaarifiwa tayari watu 40 wameshaaga dunia, baadhi wanaugua huku wengi wakisalia bila kujua hali yao.
Samuel Kiptala, mwenyeji kijijini Chemintanyi eneo la Bartabwa, anatueleza jinsi alivyowapoteza wapendwa wake wawili kutokana na ugonjwa wa hepatitis B, mmoja umri wa miaka 30 na wa pili miaka 23. Inaarifiwa wanaoathirika hapa zaidi ni vijana kati ya umri wa miaka 20 hadi 30.
Na ni ya tatu amepimwa, amepatikana na hepatitis B. Saa hii ako naendelea na kula dawa.
Familia nyingi kata ya Kinyach iliyo na vijiji vitano zinaishi kwa mafadhaiko. Kulingana na chifu wa kata hiyo Jackson Kiplalon, tangu mwaka wa 2000 watu 40 wameshafariki.
Anaanza kutapika damu. Haya, siku machache anaanza kufura mwili. Haya, lakini zaidi ni ya kufura tumbo.
Mimi mwenyewe niligonjekanga 2014. Ugonjwa ilinishika ilianza kaa nilikuwa nikikaa mpaka nikatapika damu, nikaenda nikapimwa CT scan, wakaniambia ni liver cirrhosis. Alafu sasa sijui sasa hawakuniambia mambo ya hepatitis.
Hali ya uchochole katika sehemu hii ndiyo imekuwa changamoto kuu kwa wenyeji hapa katika zile juhudi za kujitafutia chanjo kwa ugonjwa wa hepatitis B. Na ingawa kwa mzee Kiptala na mkewe walijikaza kupata chanjo hiyo, bado wanaishi kwa hofu na uoga mkuu kwa kuwa hata jamaa zao bado hawajapata chanjo.
Tunaishi kama watu ambao hawajioni kabisa, kwa sababu we do not know whether we are affected or infected.
Mjane huyu ni mmoja tu ya wale walio na kiu ya kupata chanjo. Ananieleza mmewe alifariki, lakini yeye na wanawe bado hawajachanjwa kwa kukosa hela.
Wanaweza pata mbili akose ya tatu. Tunaambiwa sasa ni kama hajafanyiwa vaccination.
Kulingana na wahudumu wa afya, waathiriwa wako katika hatari ya kueneza maambukizi, kwani dalili za ugonjwa huo hujitokeza baada ya muda. Daktari Samuel Oroko anafafanua zaidi.
County government and the national government should take urgent measures in making sure, number one, they identify each and every person who has been infected and immediately institute the appropriate management, mobilize resources, and ensure that each and every pregnant woman in that village receives the vaccination.
Kamchemenza, KTN News, katika kijiji cha Chemintanyi, eneo la Bartabwa, kaunti ya Baringo.
Waziri wa Usalama Joseph Nkaissery amemwagiza seneta wa Mandera Billow Kerrow na baadhi ya wanahabari nchini kujitokeza na kuthibitisha madai ya kuweko kwa makaburi ya halaiki katika kaunti ya Mandera, kisha waombe msamaha kwa kile alichokitaja kuwa kuwapotosha Wakenya. Kwingineko, kinara wa CORD Raila Odinga akizuru eneo hilo pamoja na viongozi wengine wa upinzani ameishtumu serikali kwa kutowajibika katika kupambana na ugaidi nchini. Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
6 hours, our country has been treated to unnecessary alarm and fear following outlandish And unsubstantiated allegation by Senator Billow Kerrow.
Ukemi aliyoutoa Nkaissery akidai kwamba Billow Kerrow, seneta wa Mandera, pamoja na viongozi wengine wa eneo la kaskazini mwa nchi wanatia chumvi na kuidharau serikali katika juhudi zake za kukabiliana na ugaidi. Nkaissery amearifu kuwa katika maeneo yote yaliyofukuliwa hapo jana hakuna kilichopatikana.
The security agencies exhumed 15 sites yesterday. I wish to inform the country and the world at large that nothing was found in any of those sites.
Aidha, Waziri Nkaissery amemwagiza Billow Kerrow, mwanahabari mpekuzi wa KTN Mohamed Ali pamoja na mwenza wa NTV Yasin Juma wajitokeze na kuomba msamaha kwa madai ya kusema wanaelewa zaidi kinachoendelea Mandera.
Reached was one about laying deliberate claim to undermine the government's effort towards safeguarding the country from terrorism. As we continue to degrade the capabilities of Al-Shabaab, as our security forces make significant gains in preventing and aborting plan to attack this country.
Wakati hayo yakijiri, kinara wa CORD pamoja na viongozi wengine walizuru eneo la Omar Jilo kulikofukuliwa mwili wa marehemu Yasmin Mohamed hapo jana na kutoa rambirambi zao.
Nyara mwalimu wakawawa, tukalaani hiyo kitendo kabisa. Baada ya haya, makamu wa rais akasema ati wale ambao waliua hao walimu ni majambazi kutoka huko pande ya Somalia, Al-Shabaab, ati waliwafuata mpaka kwa kambi yao ndani ya Somali, mpaka wakapiga na ndege na wakawaua yote. Baada ya siku chache kule kwenye migodi hapa hapa kwenye kware tena watu wakawawa, ikasemekana ni wale watu. Tukasema hao watu ambao waliua Somali walifufuka siku gani? Ndio wakaja wakaua watu tena.
Mambo ya siasa kupigwa na wakati tumeathirika madhara zaidi, hatuwezi kubali. You cannot attempt to drive political advantage out of the miseries of others.
He has no business to go to Mandera to go and look for mysterious graves, graves which are not there. Even my colleagues from Mandera have called me. There are no graves. So instead of telling Kenyans about the Eurobond, now we have started looking for graves that don't exist.
Madai ya kuwa na makaburi ya halaiki yaliibuka mnamo Jumapili baada ya wachunga mifugo kupata mwili wa Yasmin Mohamed malishoni. Uchunguzi wa madaktari wa upasuaji unasubiriwa ili kubaini kiini cha maafa ya mwili wa mwenda zake Yasmin. Lofty Matambo, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini kabla ya kwenda mapumzikoni, kwenye kamusi ya leo, neno tetea linafahamika zaidi kama neno linalotoa maana ya kukinga mtu dhidi ya maafa ama hatari ama madai yasiyokuwa ya kweli. Lakini kuna maana nyingine. Maana hiyo ni gani? Tujifunze kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno tetea. Tetea ni kitendo cha kulia kama kuku anayetaka kutaga. Mfano katika sentensi, kuku wa jirani alitetea huku akitafuta pa kutagia.
Tulipoanza na NYS na Waiguru, walituambia she's not under investigation, wakasema she's a whistleblower, wakasema she will be a witness. Juzi mmeona wakivamia kwake kama majeshi inavamia nchi ambayo ni adui. Na leo hii tunasema Rotich na Tuge lazima wamfuate Waiguru.
Karibu tena. Leo ilikuwa siku ya kusherehekea uhuru wa taifa la Tanzania. Hata hivyo, haikuwa na shamra shamra za kawaida baada ya Rais John Pombe Magufuli kufutilia mbali maadhimisho hayo kwa lengo la kupunguza matumizi ya fedha. Mwanahabari wetu kutoka Tanzania anaarifu.
Ni miaka 54 sasa tangu Disemba 9 mwaka 1961 Tanganyika, sasa Tanzania, ilipopata uhuru wake kutoka kwa mkoloni Mwingereza. Miaka hii si haba, na katika kusherehekea miaka hiyo, Watanzania wanasherehekea kwa namna pekee kabisa kwa kufanya usafi wa mazingira. Ni kwa mara ya kwanza kwa tukio hili katika kumbukumbu ya miaka 72 ya Mzee Benedicto Fungameza.
Kwa kweli shamra shamra za uhuru kila miaka zilikuwepo nyuma, lakini zilikuwa sio za usafi, zilikuwa za starehe.
Ni agizo rasmi la Rais mteule wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kama jitihada za kupambana na maradhi ya kipindupindu na pia kama njia ya kubana matumizi kwa kuokoa mamilioni ya pesa ambazo zingetumika katika sherehe hiyo. Hakika agizo hili la rais halijapuuzwa. Watanzania wameungana kwa pamoja. Umri na hata itikadi za vyama vyote vimewekwa kando.
Kwa kweli siku ya leo nimeipokea kwa furaha sana, na kinachonifurahisha zaidi siku ya leo imebeba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba hapa kazi tu.
Kwa kweli tumepokea vizuri sana kwa sababu kwanza wafanyakazi wengi wamejitokeza kwa wingi kufanya kazi za usafi ambazo ni sehemu muhimu sana ya jamii na maisha yetu. Kwa hiyo kwa kweli tumepokea kwa furaha na kwa kweli tumeshirikiana na wafanyakazi karibu sekta zote, tumefanya usafi na unaona jinsi jiji letu sasa hivi sehemu hii inavyopendeza.
Siku hii ya miaka 54 ya uhuru wa Tanganyika inawekwa katika rekodi kuwa ya tofauti na inayoamsha ari ya kufanya kazi, kupenda unadhifu na ishara ya utawala mpya. Rajabu Hassan, KTN Leo, Tanzania.
Karibu tuingie uwanjani. Matumaini ya Gor Mahia kunyakua mataji matatu kwa mpigo msimu huu yamekatizwa baada ya mabingwa hao wa ligi kulazwa na Nakumatt kupitia mikwaju ya penalti na kubanduliwa katika kinyang'anyiro cha Go TV. Mshambuliaji Michael Olunga alikuwa ameipa Kogalo uongozi katika dakika 41, lakini Peter Nzuki akasawazisha katika kipindi cha pili. Ilibidi mechi iamuliwe kupitia mikwaju ya penalti ambapo mlinda lango wa Nakumatt Zamu Adisa alipangua ama alizuia mkwaju wa Godfrey Walusimbi, naye Medi Kagere akapoteza mkwaju wake. Nakumatt watachuana na Bandari katika fainali. Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo, lakini kama nilivyoahidi tulipoanza taarifa hizi, katika sehemu yetu ya pili kwenye KTN News tunajadili masuala ya sheria na makala aliyoandaa Francis Mtalaki kuhusiana na makala yetu ya Elewa Sheria amegusia swala la utepetevu kazini. Tutapata taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu, endelea kuwa nasi.